Halo, marahaba, nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi. Haya, kuna kitu nataka nione, hebu tuache kwanza hii mpaka mwisho. Kuna kitu nitajifunza hapa mara moja kutokana na damu tulivyoweka.
Dokta kule hospitali nilienda.
Kwa jamaa zako.
Kuchukua yale majibu ya CD4.
Mm,
Viral.
mm,
Nikaenda wakaniambia majibu wewe huwezi kupewa wewe mwenyewe. Wewe majibu unaambiwa. Ongea nao pale ukashindwa
mm,
yaani wao jibu aliniambia, akaniambia kwani wewe hutuamini sisi kwamba tukikwambia kitu hivi?
mm,
Nikamwambia mimi nakuamini nini, lakini ni vizuri, kwani kuniprintia majibu kuna ubaya?
mm,
Hakuna ubaya. Wakanambia bwana, sisi hatumpi mtu majibu kutokana, tukimpa majibu anaweza akayapoteza, akapoteza watu wakaja kuyaona tukawa tumevunja.
mm, mm, mm,
Nikamwambia mimi siwezi kupoteza majibu, wewe jaribu mimi kunipa majibu.
mm,
Sasa mimi nataka niangalie mwenyewe kwamba nimefikia wapi toka nile zile dawa mpaka sasa hivi.
mm, mm,
Sababu ananiambia wewe dawa unatumia vibaya, ndio maana CD4 zako zimepanda.
mm. Zimepanda, zimeshuka.
Sasa sijui 20,000 sijui itakuwa zimeshuka zimepanda.
Mm, zimepanda.
Nikamwambia mimi dawa mbona natumia vizuri, kwa sababu mimi dawa nimeacha toka mwezi wa 6, toka nianze kutumia dawa zako hapa nimeacha zile dawa.
Mm, mm, mm,
Kaona kila ninakwambia una, ila nataka nimtafute yule alonipeleka,
mm, mm,
sababu kuna mtu mimi alinipeleka,
mm,
alinikuta tu hivi vinini hivi vimaabara hivi, peleka akani niangalia, ukiangalia mambo yenyewe sasa hivi kwangu yamekuwa tofauti.
mm, mm.
Ile jamaa nilikuwa nafanya naye kazi naye mtihani kweli, kama hivi nakuwa kama ndio nawaza
Hebu weka tone moja la damu tuangalie sasa.
humu
Mm. Damu na tone moja la maji.
atatoka kule tena. Yes, natosha.
Mm.
Halo. Kwani huko hamna wakala? Nitumie mimi kwenye simu yangu alafu nitumie hizo control number. Alafu dokta, mimi nataka niulize. Yaani mimi naona hizi nini nini hizi. Yaani zina kama zina kila siku zinatokeza. Yaani zinazidi. Sijajua shida ni nini. Ila jitahidi huku naona kama zimetoka nyingi kweli.
Na hivi dokta, hivi vipimo ukitaka kunini unaweka tone moja la damu na maji tone moja.
Ndio alivyoandika. Nitakuuliza maswali kama mawili hivi, lakini lengo ni kupima uelewa wako. Nifungulie kwenye friji kuna maji unipe chupa mbili. Mbili au tatu hivi.
Nilete mara tatu.
Tizama hivi vipimo vizuri kama dakika moja hivi alafu nikuulize. No?
Nikiangalia
Wewe umeelewa nini?
hapo nilichoelewa, hichi kipimo hiki hapa hiki tumekosea, yaani tumezidisha damu, tumeleta majibu haya, na hichi tumeweka kwa usahihi, tumeleta majibu haya.
Wewe sasa ni mtu wa namna gani kutokana na majibu haya?
Mimi ni kwa majibu hayo hapo, mimi negative.
Naam. Nzuri, nipe muda kidogo. Una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 27, 28.
Hello. Safi bwana, hali yako? Salama tu. Vya wastani hivi. Labda ungenitumia WhatsApp ningekuelewesha vizuri.
Sasa tuanze hichi ambacho tumeweka damu nyingi sana, lakini nazungumzia uelewa wangu.
Sawa sawa.
Kitendo cha huu mstari kuwa wiki kinyume na utaratibu wa maelekezo, huwezi kuwa na virusi.
Sawa sawa.
Ni vizuri kwa faida ya afya yako ukawa na maamuzi na ukawa huru vile vile kisaikolojia. Kwa mfano, umri wako haushindwi kuwa na ufafanuzi wa mambo.
Sawa sawa.
Ungetafuta vipimo ambavyo vinaweza vikalithibitisha hili. Mimi sio muumini sana, lakini wewe vikubali, ambao ni PCR na hiyo viral load.
Nikaenda kupima.
Lakini usipime katika mfumo wa bure.
Lazima nikatoe hela. Na hospitali zote zinapima pesa.
Lakini kuwa makini, wengi ni wezi. Lakini jaribu kuwa makini ili uwe huru katika maisha yako.
Sawa sawa.
Kama niko sahihi utaniambia niko sahihi au siko sahihi. Una muda wa miezi mingapi ule karanga?
Na muda mwezi wa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, miezi 6 sasa.
Miezi 6. Sayansi yao, hata ukienda Google tu, virus wanavyoongezeka kwa mwezi ni wengi sana. Na ili kipimo hichi kitambue kama damu yako ina virus kwa kipindi hicho cha miezi miwili, acha tusizungumzie miezi 6, tuzungumzie miezi miwili. Huu mstari wa kwanza utakiwa uwe strong. Sawa?
Sawa sawa.
Tuchukulie hichi kipimo kiko sawa, tuchukulie tumekiharibu, tuchukulie kiko sawa.
Hivyo sawa.
Huu mstari ulitakiwa uwe strong. Sasa tuchukulie kipimo hichi kiko sawa, uko wiki, maana yake damu yako haiashirii kama una virus wa kutosha au wapo. Halo, uko Mombasa, uko wapi? Karibu. Basi nipe muda kidogo, kama nusu saa hivi nitakujibu. Tuchukulie hichi kipimo kiko sawa. Sawa? Huu mstari unatakiwa uwe umekoza. Lakini na kwa sababu wewe huli hizo dawa ambazo unatakiwa uzile. Lakini mpaka sasa hivi dakika 16 mstari unazidi kufifia. Sawa, ili uondokane na ule mzigo kichwani kwa mimi nilikuwa muumini wa kitu fulani, lazima uwe na maamuzi mawili. Moja, kukubali kuwa muumini. Mbili, kutokuwa muumini, ili uende kuwa huru na maisha yako.
Sawa.
Sasa tafuta sehemu ambayo kama hujaweka kidole, ukiweka kidole sehemu yote inakukubali wewe ni positive. Hiyo itakusumbua. Kwa sababu ukisha system ikishagundua ni positive, haiwezi kugundua ni negative. Labda uende nchi nyingine ukapime.
Lakini kwa nchi yetu system ya nchi na kujua kama wewe ni positive, kwa hiyo haitakupa majibu negative. Ili uondokane na uzito wa mtu kutokupa majibu yako, lazima utoe hela yako mfukoni ukalipe, upime.
Sasa nikaenda kupima hospitali nyingine hawatojua kama
Kama umeweka kidole hivi,
kidole niliweka.
basi nchi yote inajua ni positive. Si ile iko kwenye system, hapo una ujanja. Lazima ukubali maumivu, majibu yatakayokuumiza. Labda uruke au usafiri nchi ambayo haitokutambua, na utaendelea kuathirika kisaikolojia, kwa sababu Msigwa atakwambia hivi, mwingine atakwambia hivi. Na kosa kubwa ni ile, kwa sababu elimu ya Tanzania ni ndogo mno, yaani uwezo wetu wa kufikiri wa Tanzania ni hafifu mno, na ndio maana tunafanyiana uadui sana, kwa sababu uwezo ni mdogo. Mtu mwenye uwezo wa kuzidi kufikiri, unachoamua ni kumpiga vita tu. Hadi sasa tuna dakika 18. Tulioweka kiwango kinachotakiwa haujasoma mstari wa positive, tulichoharibu mstari bado uko wiki. Dakika 18. Na kipimo kinasoma ndani ya sekondi 3 mpaka 4. Majibu natakiwa kutoa ndani ya dakika 10 mpaka 15. Hadi sasa tunasogea kwenye dakika 19. Acha tuiache na hiyo moja itimie 20. Sasa nje ya 20 hutakiwi kusoma majibu kwa mujibu wa maelezo walio andika wenye kutengeneza vipimo.
Andika Sasa mimi dokta bwana, mimi naona afya yangu iko vizuri, siumwi. Hivi toka nitumie dawa yako hii mimi changamoto nyingi niliona, na kila siku nazidi kuimarika. Nitajaribu kumtafuta yule.
Haya.